Wakati mimi nilipokuwa ODM 2013, tulikuwa karibu sana na huyu kiongozi wenu hapa Mombasa, na tulikuwa tunashangaa tukimuuliza, mbona wewe huogopi? In fact 2017 not 2016, tukawa tunamuuliza, mbona wewe kila wakati ukisimama wewe kazi ni kutusi rais? Mbona wewe huogopi kutusi rais? Akanambia njia moja pekee yake ya kujenga umaarufu ni kumtukana Uhuru Kenyatta. Na sisi tukamuuliza, kwa hivyo hiyo ndiyo njia ambayo wewe unaweza kuifanya kujijenga jina lako? Akasema hiyo ndiyo njia pekee ya yeye kujijenga, kwa sababu maarifa mengine hana. Tunaelewana? Kwa hivyo akapelekana mbio na Uhuru Kenyatta. Tunaelewana eh? Rais Uhuru asijue yeye alikuwa anataka kujenga jina lake. Sasa saa hizi kwa sababu mpango mzima hamna kichwani, amerudi anaramba nyayo za yule bwana, na hivi sasa ameanza tena tabia ile ile kwamba kila jukwaa atakalolipata lazima amtusi William Ruto. Lakini mimi nilimwambia William Ruto, yule marika zake sisi, wewe relax, manake una hadhi yako, na usimpe sifa kwa sababu ya kumjibu. Maadamu twamjua, tulikula naye, tukaishi naye, tuwachie sisi, si ndio? Sisi ndo marika zake, twamjua mienendo yake. Kwa hivyo boss, relax, relax, huko na jeshi la kutosha, mimi nikiwa mmoja wao. Tunaelewana? Si ni aibu sana daktari mzima kwenda shindana na yani mengine hata hayasemi, ukiachana nayo boss, si ndio? We relax tu. Wale wanaume wanaokaa kule wakidanganyana hata wanaungana kwa sababu ya William Ruto, wataweza kweli? Wataweza kweli? Hata wakiungana wataweza kweli? Naibu wa rais amewatia kiwewe, na sisi tunasema hii Mombasa inatuhusu sisi wote. Hii Mombasa si ya familia moja. Sisi tumejaa hapa kama Wamijikenda, na tutakuja hapa kuongea na Wamijikenda. Tuko hapa ndugu zetu wa Somali, tuko hapa ndugu zetu, mabwana zetu Waarabu. Kwa hivyo wewe chotara, usitufanyie hii Mombasa kama ni yako. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndugu zetu wa bara wako pia hapa ndani ya Mombasa. Na hii Mombasa, wewe kwanza nakuuliza, kama wewe ni kupe unayejielewa, kama ng'ombe ushamfate na imefika wakati wa kumpeleka kwa kichinjio, umemkula damu wewe mpaka sasa anaenda kichinjio kwenda kuchinjwa kumaliza. Kama ni kupe wa maana unafanya nini? Unadondoka maisha, ndio. Lakini ule mwana ni kupe ambaye akili hazimo, ashikilia tu. Tunataka kumwambia safari hii, raundi hii, maneno ni UDA.